Diwani wa kata ya Nguvumali MUSTAPHA SELEBOSI amewataka wazazi na walezi kushirikiana na walimu katika kutokomeza ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto, kwani imeonekana vitendo hivyo vimekuwa vikifichwa na familia na kuathiri maendeleo ya watoto mashuleni. Mheshimiwa Selebosi ameyasema hayo wakati akizungumza katika kikao cha mpango mkakati wa kuboresha elimu na kupambana katika kuzuia ukatili wa kijinsia na utoro mashuleni.
Ambayo ina uwezo wa kuwa mfano ndani ya kata nyingine katika halmashauri ya jiji la Tanga. Kwa hiyo kikao chetu sisi leo ni kikao cha ubunifu, kikao ambacho kinazungumzia mikakati na mpango kazi juu ya utekelezaji na uboreshaji wa elimu na kuzuia vitendo vya kikatili. Na nafikiria tutakwenda kwenye analysis kwamba vitendo vya kikatili ni vitendo vya aina gani. Jenge msimamo juu ya mustakabali wa maisha ya watoto wetu, mwenendo salama wakimtanguliza zaidi Mungu katika shughuli zao za kila siku, ili kuondokana na janga hili ambalo kila mmoja analisikia wala si mageni katika masikio ya watu. Watoto hawa wako ndani ya shule zetu, watoto hawa wako ndani ya taasisi zetu. Walimu walezi mpo hapa, ni pale wenzetu wa usalama wanapohitaji sasa kupata maelezo ya pande zote mbili ili shauri liende kwa mwanasheria wa serikali na hatimaye lifike mahakamani pale wenzetu wanakosa ushirikiano. Sasa wanapokosa ushirikiano, ina maana hii itakuwa ni tuhuma ambayo bado haijathibitishwa. Kwa hiyo inapokuwa haijathibitishwa, sisi tunaona kwetu tumeshinda, lakini tumejitengenezea matatizo. Tumesikia taarifa za baadhi ya wakuu wa shule kwamba kila mwanafunzi aliyethibitika imefikia mahali imempelekea akahamishwa shule. Hapa tumeponya ugonjwa? Hatujaponya ugonjwa bado. Kwa hiyo katika hili nafikiria tungetafuta tu njia mbadala kwamba nini.
Na kwa upande wake, mwakilishi wa afisa elimu kata ya Nguvumali, mkuu wa shule ya Majani Mapana, Mwalimu John Kajala ameeleza changamoto zinazochochea ukatili dhidi ya watoto, huku kamanda tatu kutoka katika dawati la jinsia akaeleza kutokuwepo kwa ushirikiano baina ya wazazi na maafisa hao ni sababu kubwa ya kucheleweshwa mashauri kufika mahakamani.
Tanga ni ya pili kati ya mikoa 9 ambayo ni Dodoma, Singida, Mara, Katavi, Simiyu, Kigoma, Pwani na Rukwa. Na sisi Tanga ndio ya pili. Matokeo yetu ya shule za msingi na sekondari ni mabaya katika mikoa niliyoitaja. Sasa sababu zilizosababisha kufikia katika matokeo hayo, moja wa tatizo kubwa ni hili la ukatili wa kijinsia hasa katika mkoa wetu wa Tanga. Limesababisha utoro, limesababisha taaluma kushuka, limesababisha mdondoko wa wanafunzi mashuleni. Mdondoko maana yake ni nini? Watoto wanaandikishwa 100 darasa la kwanza, labda mwaka huu 2023, lakini wanakuja kumaliza watoto 60 kati ya 100 walioandikishwa. Hapo tunaita mdondoko wa wanafunzi.
Hali ya ukatili Tanga jamani ni mbaya. Ukisema ukatili ni mbaya, yani ni mbaya. Tunaambiwa tuko wa pili kama sio watatu taifa. Lakini hali ni mbaya. Na hiyo hali ni mbaya inasababishwa na nini? Inasababishwa na malezi. Malezi wapo mheshimiwa, watu wako responsible na masuala ya ukatili hawako, hasa wazazi. Lakini hayaendi, lakini mtaani tunaambiwa, hata Tanga tunavyoambiwa Tanga kitakwimu ya ukatili tuko juu. Inawezekana ni vitu vinaambiwa vinasambaa, lakini kiuhalisia kesi haziendi. Na haziendi kwa sababu gani? Hatushirikiani. Na hamna kesi ambayo kama ushirikiani na hamna ushahidi inayoenda, mwanasheria anairudisha peupe, kwa sababu lazima iende kwa mwanasheria wa serikali.
Baadhi ya wajumbe wa kikao hicho wamesema kuwa changamoto kubwa ni baadhi ya wazazi kuwatelekeza watoto wao.
Na tuliona pia katika haya matatizo ambayo wanapata watoto, changamoto nyingi ni wazazi wengi wanaishi peke yao mmoja mmoja, yaani imekuwa ni sababu kubwa ambayo inasababisha watoto wanapata hizo shida, na wengi wanakaa na walezi. Unakuta walezi sasa sijui ni majukumu au ni vitu gani, wanashindwa kuwalea wale watoto katika misingi ambayo inafaa na kuachia watoto wanafanya hali ya ukatili.
Swala la chakula kwa sisi tunao pia ni kama ukatili.
Asilimia kubwa ya watoto pale huwa wanakuja asubuhi bila chochote na mchana hapati chochote. Tumejaribu kuwasiliana na wazazi, tumesha kikao pale kuhusu masuala ya mchango, lakini bado ile uwajibikaji wao ni mdogo sana. Maana katika watoto 900 wanaokula mchana hawazidi 40. Kwa hiyo utaona idadi kubwa bado hawapati chakula. Na hilo ndio linalochangia watoto kuwa watoro, kutokuja shule, lakini pia usikivu darasani unakuwa mgumu.
Flora Maingu, Tanga TV Online.